Ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya thamani ya kusanyiko ambayo umeileta wewe mwenyewe. Tunatambua ya kwamba wako watu ambao walikuwa wanatumia thamani yako kuliangamiza kanisa. Nafsi yako imesimama kila mahali, imetamalaki kila mahali. Sasa hivi tunaituma iende Tegeta, iende kila mahali, iende Boko, iende Kawe, iende Kunduchi, iende Mbezi Beach, iende Mbezi Luis, iende Mwenge, iende Mikocheni, iende Masaki, iende Mikocheni, iende Kinondoni, iende Ubungo, iende Extano, iende Tazara, iende Tandika, iende kule kote ambao kuna watu ambao wanakuhitaji wewe kwa damu yako. Asante kwa kuwa thamani ya kusanyiko ni wewe ambaye umeirejesha mwenyewe. Wote ambao wanapinga thamani ya kusanyiko lako, asante kwa kuwa ni wewe unakutana nao sasa hivi uso kwa uso pale ambapo wamekusanyikia. Ingia hapo, angamiza wote kwa damu yako. Imekuwa hiyo. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya thamani ya kusanyiko. Baba, kwa damu yako tunakutukuza na kubariki na kuinua kwa ajili ya haya ambayo umeyatenda. Barikiweni Bwana, umeonekana waziwazi. Asante kwa kuwa hakuna tena ambaye anatumia thamani yako kinyume. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya hayo uliyotenda. Baba, tunakubariki, tunakuinua. Ni Mungu unayestahili kuabudiwa, umeonekana waziwazi. Tunakushangilia maana umeyatenda haya kwa damu yako. Imekuwa kubwa.
Mkono wa Bwana umeondolewa kwa waovu, hakuna mahali tena pa waovu kusimama. Mkono wa Bwana umeondolewa kwa.
Shika neno. Huyo mwenye mifuko mitano, kuna mama mmoja ambaye kati ya wale waliobomolewa huku Mbezi Luis apewe yeye, ni mama Binti Sayuni. Sawa, eh? Nimeambiwa kuna mwenye mifuko mitano. Kuna yule mama yupo leo? Jana alikuwepo. Yuko kwenye sijui hata hema ile, sio hema. Umeona picha hiyo? Na anafahamu anapokaa yule mama. Unafahamu eh? Sasa sijui nani ana hiyo mifuko. Yuko hapo. Basi naomba mpelekee huyo mama. Haraka. Tena mimi nadhani hivi vitu vyote leo apewe yeye. Pelekeni yeye. Gari yako zinaweza kubeba. Bro, gari yako zinaweza kubeba angalau hivi hapa. Labda mwenye pick up ndiye anaweza kubeba hivyo. Pengine gari yako inaweza kubeba. Msaidiane na wanakaa huko. Msaidiane na yule bro. Yule bro anabeba hivi vyepesi. Wewe ubebe vile vizito kwa sababu wewe ni mzito. Basi tusimame tumshukuru Mungu. Mkifanya hivyo tutapona jamani. Angalau yule mama ajue kwamba anaishi na wenye upendo. Anakaa porini kabisa. Yaani nimeona picha ya ile lihema, yani la limechanika chanika porini kabisa. Na ni binti Sayuni. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe. Jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha sana. Unastahili kuabudiwa.